Unapofika wakati wa kumsifu Mungu, tunatakiwa tusahau kila kitu. Amen. Mwambie jirani yako, sahau kila kitu. Sahau kwamba unapita kwenye shida. Mwambie sahau kwamba unapita kwenye mambo magumu. Unajua kusifiwa Mungu ni tabia yake. Amen. Lakini tatizo hatujagundua hiyo kitu. Na moja sababu ambayo Mungu ametuumba sisi ni kumsifu. Amen. Ni kufanya nini jamani? Kumsifu na kumwabudu. Karibu tumsifu Mungu na kumwabudu. Inua mikono yako juu namna hii.
Tunalibariki jina lako e Bwana kwa sababu ya neema uwezo wako uliofanya katika Kristo Yesu. Oh, rekete kete liba yanda kateo robo toro botika ya saka ya kala bakuria ketiko reke keye keti libateke robo tika rikata kata rabakiko yoko robo tika tiko rikata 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 yanda rabatelibo kuliba. Asante Bwana mabwana, asante Mungu, pokea heshima, ngema na uweza na utukufu Bwana, maana wewe umestahili sifa, heshima na neema. Oh, haleluya Mwokozi, libarikiwe jina lako e Bwana. Tazama Baba, mtume wako anakwenda kusimama ili apate kunena maneno yako Bwana, nena na moyo wake e Bwana, tazama, ili akapate kunena na kanisa. Yesu Kristo, mupe neno la uzima, neno la kutusaidia e Bwana, tazama, ili mtume wako anapokwenda kunena, wewe ukadhihirike e Bwana, ukaponye, ukauishe, ukainue, ukaachilie baraka na neema na uwezo, ili watu wako e Bwana, tazama, tupate neema toka kwako e Bwana, tujazwe neema juu ya neema, ili tubadilike tena mbele e Mungu wa rehema, hata siku ile tutakapopokea e Bwana, tazama, tunapoingia Yerusalemu mpya, jina lako lizidi kutukuzwa katikati ya watu wako e Bwana. Oh, haleluya Yesu.